Ya tasafu iliyotumiwa na iliyobuniwa na wananchi. Miradi hiyo ni kilimo, maji, mazingira, misitu, barabara, uvuvi, michezo na elimu ya juu. Mambo CCM oye! Mchinga kuchele! Mambo yanayotarajiwa kutekeleza katika kipindi cha 2020 2025. Tukianzia na elimu. Kuanzia shule ya sekondari ya kidato cha 5 na 6 katika jimbo la Mchinga. Na hili tunalisema hivi, hili mkinichagua mimi kuwa mwakilishi wenu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka jimbo la Mchinga, nitalisimamia bega kwa bega. Na ushahidi wa kulisimamia bega kwa bega, mmemwona leo Mama Samia amekuja. Mkinichagua nitamwendea nimwambie juu ya matatizo yetu ya jimbo la Mchinga katika maeneo yote ambayo nimeyataja. Mama Samia yule mnamwona, Mama Samia uongo kweli? Uongo kweli? Vigelegele kwa Mama Samia. Kuendelea kuboresha shule zote za sekondari kwa kuongeza madarasa. Hapa ni kwenye miundo mbinu, vyumba na nyumba za kukamilisha na kukamilisha maabara. Tutasimamia nyumba za walimu na kukamilisha maabara zote ambazo hazijafikia kiwango kinachostahiki. Swala la nishati. Nishati ndiyo kila kitu. Nishati ndiyo maendeleo ya wanadamu. Nishati ndiyo maendeleo ya wananchi. Bila umeme maendeleo hakuna. Tukiwa na nishati iliyokuwa barabara, iliyokuwa sawa sawa, tuna imani wakina mama hawa watatengeneza saluni zao. Hata wale wanaosuka wale wataifanya kazi mpaka usiku. Vijana watakuwa na saluni zao. Wakiwa na saluni zao, ina maana kwamba kiwango cha maendeleo kitaongezeka na giza halitakuwepo. Mwanga ni nuru, na nuru inaleta nini? Maendeleo. CCM oye! CCM oye! Hapo vipi? Afya, kuboresha miundombinu ya vituo vya afya Rutamba na Kitomanga. Kituo cha Kitomanga kiko kule mbali, wananchi wanawajibika kutoka kule kupita Lindi mjini, hatimaye waende kwenye hospitali ya rufaa ambapo ni mbali sana. Kwa kawaida mtu akitoka Kitomanga hawezi kwenda hospitali ya mkoa kwa mujibu wa taratibu, lazima aende Nyangao akatibiwe. Mheshimiwa Mama Samia, ninakuomba wananchi hawa, ndugu zangu hawa wanapata tabu. Tunaomba kituo kile kiboreshwe kutoka kituo cha afya ili kiwe hospitali. Mama Samia, nakuomba hili. CCM oye! Ununuzi wa magari ya wagonjwa kituo cha afya Rutamba na Kitomanga. Na hii ni changamoto kubwa. Watu wanakufa, wazazi wanajifungulia barabarani kwa sababu wakati mwingine hawana magari ya kuwatoa Kitomanga na kuwapeleka kwenye hospitali nyingine. Hili tunaliomba. Kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Matapwa na kuanza kutoa huduma ya zahanati ya Mchinga 2 na Ruvu. Barabara, matengenezo ya barabara za vijijini. Mchinga Kijiweni Dimba. Mchinga ni hapa, Kijiweni ni huko mbele. Sasa tunataka hii barabara, haya ndio tunayoyategemea. Tutoke pale Dimba, tutoke pale Mvuleni, ile barabara itokee Kitomanga, ni barabara fupi zaidi mama. Mkwajuni na Mkongo Lihimilo, tunaomba mama. Ngonga, Rutamba, Milola na Kiwawa. Hii ni barabara kubwa sana, ni lazima tunaomba Hata kama isipokuwa ya lami, lakini barabara hii tunaomba ipitike kwa muda wa mwaka mzima bila matatizo. Lakini sambamba na hilo, Kiwawa nikomesha kabisa. Kiwawa kule ni barabara mbaya, haijawahi kutokea. Tunakuomba mama, barabara hizi pamoja tunaendelea, kwa sababu lazima tupate kutoka mfuko mkubwa, hatimaye mfuko mkubwa ndio tuweze kutengeneza, kwa sababu kuna barabara za TANROADS, kuna barabara za TARURA. TARURA peke yake kwa barabara hizi haziwezi. CCM oye! Moka Kilangala. Hayo ndio mambo tunayotarajia kuyafanya, lakini nguvu kubwa tunazitegemea kutoka kwako. Kukamilisha mradi wa maji Rutamba, kuboresha mradi wa maji Milola, kukamilisha uchimbaji wa visima 43 katika vijiji vya jimbo la Mchinga, ukarabati mkubwa wa mradi wa maji Kitomanga, kuboresha upatikanaji wa maji wa vijiji vya Mchinga 1 na Mchinga 2. Hapa ndio Mchinga 1, Mchinga 2 kule ndani. CCM oye! Mapendekezo ya kuanzisha halmashauri mpya ya Mchinga haya yameshafanyika na sasa hivi tuko kwenye manispaa, tunaendelea kufanya hiyo kazi. CCM oye! Mchinga kuchele. Sambamba na hilo, suala la korosho na ufuta, suala la korosho na ufuta ni changamoto kwetu. Tunaomba hili sasa hivi limekamilika. Swala la korosho si tatizo sana, swala la ufuta linashughulikiwa, lakini haya yote chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hata kwenye kasoro zile ndogo ndogo tutahakikisha tunaboresha na tutahakikisha tunasimamia ipasavyo ili kuondoa tatizo hili la wananchi. Kivuko cha Mchinga A kwenda B, tunahitaji serikali kushughulikia suala la vifaa tiba, ili tumeshalieleza. CCM oye! Oye! Baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana, ninawashukuru sana ndugu wananchi, wana Mchinga wenzangu, wagombea wenzangu kwa kuja kutuunga mkono kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 tunakwenda kwenye vituo vya kupiga kura kwa lengo la kufanya nyanyami kama alivyosema Mheshimiwa Kikwete pale jana. Kwa kufanyaje nyanyami? Kwa kumchagua Rais Dr. John Pombe Magufuli na mgombea mwenza wake, kwa kumchagua mgombea wa CCM wa jimbo la Mchinga na majimbo mengine yote Tanzania, kwa kuwachagua madiwani wetu waliokaa pale wa jimbo la Mchinga kwa kura zote za ndio za Chama cha Mapinduzi. Mpeni kura Magufuli, mpeni kura. Mpeni kura Magufuli, mpeni kura. Kura za ndio. Mpeni kura na mama, mpeni kura. Mpeni kura Mama Samia, mpeni kura. Atuongoze kwenye taifa letu. Nipeni kura na mimi, nipeni kura. Nipeni kura Salima, nipeni kura. Niwaongoze kwenye jimbo letu, jimbo la Mchinga. Wapeni kura madiwani, wapeni kura. Kura za ndio. CCM oye! CCM oye! Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukuhakikishie wana Mchinga wote, na nilikuwa natembea maeneo mengine ya Lindi ya mkoa wetu, wote ukitoka hapa wana CCM hawa watawapa kura za ndio kutoka kule safu ya juu, hatimaye watawapa wabunge. Na mimi wameniambia mtanipa hamnipi? Kura za ndio au sio za ndio? Nyosheni mikono. CCM oye! Na hata wale wasiokuwa wana CCM na waomba kura za ndio kwa maendeleo ya Mchinga. CCM oye!
CUF naomba kura za ndio, ACT naomba kura za ndio, Chadema naomba kura za ndio, NCCR naomba kura za ndio, na vyama vyote ambavyo si vile vingine naomba kura za ndio. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawapenda.